Taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Kuna taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Ulihubiri nikaokoka, na nyota zikaongezwa tajini, ni taji linalong'aa sana, wengi wanalitamani. Lakini sasa hebu tazama tabia zako Mhubiri, ni kama huendi mbinguni tena, taji lako lakosa mwenyewe.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, asante kwa kutupa fursa hii ya jioni kufika mahali hapa katika kuanza vipindi vyetu na programu zetu jioni ya leo. Tunakwenda kuanza kipindi cha uimbaji. Mungu tunakushukuru na tunaomba uwe nasi katika kipindi hiki na hatimaye hata tutapofika hitimisho. Wakati huu tunajikabidhi kwako, ikiwa ni ombi letu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi kwa wakati huu niwaalike kwa muda mfupi tupate kuweza kuimba na tuanze kuimba kipindi wimbo wa kitabu nambari 118. Tufungue vitabu vyetu, wimbo nambari 118.
Alikuwa ni kijana muaminifu aliyesimamia msimamo wake. Yule mwanamke alimshawishi atende dhambi, hakutetereka. Nifanyeje ubaya kama huo, nimkosee Mungu wangu? Yusufu
Mtakatifu Jehova unaishi mbinguni, tazama vijana wako na kanisa la Kibada wamekaa kwa ajili ya kukusikiliza. Ni wewe tu Bwana utakayetupitisha katika ulimwengu huu ambao hausomeki katika maisha yetu. Dunia inapofika ukingoni, Bwana, tunakualika ukatusaidie vijana wetu, ukawaimarishe katika mambo yao ya kiroho, lakini Baba ukawadumishe kwa ajili ya kuendelea kusubiri, ili Bwana utakapokuja wakawe katika kundi zuri zuri la watakatifu wako. Wapo wengine Baba wanakuja njiani kwa ajili ya masomo ya vijana na maombi kwa ajili ya wiki hii. Baba, wape moyo wa pekee, amsha roho zao Bwana, maana Ibilisi anapowarudisha nyuma, jeshi la malaika likawaongoza na kuwaleta mahala hapa. Tunasimama kinyume na nguvu za Ibilisi tukitangaza ushindi wiki hii. Ukawape neema na kibali machoni pako wana wako. Lolote lile lililokuwa gumu katika maisha yao, tunakusihi Baba ukawatendee wana wa Kibada pamoja na dunia nzima ya Waadventista wa Sabato, ili kusudi mataifa pamoja na dunia nzima ikatambue kwamba yuko Roho na yuko Mungu katika nyumba ya Israeli. Yupo Roho na yuko Mungu katika nyumba ya Waadventista wa Sabato. Baba, asante kwa sababu unaenda kututendea kwa ajili ya Kristo Mwokozi wetu. Amina. Ni wakaribishe tena katika programu hii hadi kufika mahala hapa. Ningewaomba kwa sababu ya kukata shingo, kwa sababu tutaendelea kutumia projector, most of you mngekaa upande wa huko ili muweze kuangalia projector moja kwa moja. Maombi ya vijana, na ninashukuru tu kwamba tunaye mchungaji ambaye anaendelea na sisi, lakini pia vijana pia wakawa wamewaomba wazee wa kanisa kwamba waweze kuwaongoza katika specific topic ambazo tutaendelea nazo. Lakini wiki hii tutakuwa tunaendelea kuangalia ni nini kinachoweza kukuahirishia kijana, kuahirishia kifo. Maana tunapogundua kwamba baadhi katika makaburi mengi tunaangalia vijana wengi wamelala mauti. Je, ni nini ambacho tutakachokiavoid? Ni nini ambacho tutaacha kujihusisha nacho ili tuepukane na dhara kubwa ambalo limeikabili ulimwengu, kwamba vijana wengi unapokwenda kwenye makaburi yameandikwa vijana wa mwaka 1992 mpaka 2000 wengi wamelala mauti. Na kwa nini wanaendelea kulala mauti? Tunapopoteza nguvu ya taifa kama hii, kanisa la Waadventista wa Sabato tufanye nini? Ndiyo main objective ya sisi kuwa hapa na kujaribu kuangalia ni nini kinachoweza kutusaidia. Kwa ufupi, tumekuwa tukiangalia sehemu ya kwanza, jinsi ya kuahirisha kifo, lakini pia ni tukaangalia ziko sababu saba ambazo kijana mtakatifu au mwaminifu anaweza akaahirisha kifo chake. Na tulipokuwa tukijiuliza kwa habari ya Watanzania kwamba ni kweli Biblia inasema ili analolisema mzee wa kanisa leo kwamba kuna mtu anaweza kuahirisha kifo, ni kweli. Maana katika Mhubiri tuliangalia, katika Mhubiri 7 tuliangalia wala usiwe mpumbavu, kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Maana yake there is a rule, unaweza kuahirisha kifo. Ndiyo maana tukaona no, hatuwezi kunyamaza, ni lazima vijana wetu tuambie mbinu gani tuzitumie kwa ajili ya kuahirisha hicho kifo. Na baada ya kugundua hilo, tukaangalia kwamba ziko mbinu 7 za kibiblia. Utaona kwamba wakati nikielezea mbinu 7 za kibiblia nitakuwa nikigusa uhalisia wa maisha yetu katika dunia hii yetu ya leo, ili unapojifunza usitoke na imagination. Tukaangalia mbinu 7 za kibiblia kuahirisha kifo, tukaona pia kwamba kuna sala na maombi. Hilo tuliliangalia ni namna gani Hezekia aliweza kuomba na hatimaye Mungu akaahirisha kifo chake. Kumbe hata wewe waweza kuomba. Lakini tukaangalia kutii kanuni za afya za mwili. Sehemu hii tutakaa hapo muda mrefu, kwa sababu ni sehemu ile ambayo inagusa vijana wengi.
Na wakati tukiendelea kujadili kutii kanuni za afya za mwili, na ndio mahala tulipoishia jana, lakini kuwapitisha through kanuni nyingine ili tuweze kuepusha kifo kwa umbali, tukaitaja kwamba kuheshimu wazazi wetu. Lakini katika kuheshimu wazazi wetu, maandiko yanatuambiaje? Wanasaikolojia wanatuambiaje? Mbinu 50 za namna gani unaweza kuepukana kugombana na wazazi wako na hatimaye ukapata rehema ya upendo wa Mwenyezi Mungu kukuongezea maisha kwa namna ambavyo umeendelea kuwatii wazazi wako. Tutaangalia sehemu hizo pia, lakini pia tutaangalia pia kushika amri 10 za Mungu na kumtumikia. Wakati mmoja nilikuwa pale Temeke, nikakutana na fungu moja likaniambia kwamba kumbe hata kumtumikia Mungu tu kwaweza kukusababishia kuongezewa siku zako. Sasa wale ambao hamtumiki, nina wasiwasi mnaweza kuwa kwenye orodha, lakini siwatishi kwamba mwanze kutumika kwa sababu mko kwenye orodha. Bwana anasema huu mtini huu tuusubirishie mwaka huu tu, labda utazaa matunda. Lakini kila wanapousubirishia mtini hawaoni kitu. Baada ya mwaka mmoja, sasa mwaka mmoja wako sijui umekaribia, I don't know. Na kabla mwaka mmoja wako haujakaribia, anza kazi ya Mungu, uepukane na kukatwa, kwa sababu hauonekani kwamba unazaa matunda. Lakini pia tutaangalia pia kumjua Mungu, kumcha Mungu na kumheshimu Mungu. Watu wengi wanakufa kwa sababu, vijana wengi wanakufa kwa sababu wameshindwa kumheshimu Mungu. Vijana wengi wameshindwa kumcha Mungu. Lakini pia habari gani kumjua Mungu? Hawataki. Na habari gani pia kuepukana utapeli? Utapeli umekuwa ni nyanja ya pekee ya watu wengi kufa pasipo hatia. Unamchukua kitu cha mtu na mtu kitu chake amekigharamikia kwa bei kubwa sana. Matokeo yake anaamua kukuundia genge la kukuua. Kumbe ukiacha utapeli pia unaweza kuepukana na kifo. Kushinda tamaa. Tamaa zimesababisha vijana wengi wameingia katika mtego wa mauti. Kwa hiyo mbinu hizo, njia 7 ambazo tutakazozitumia kuahirisha kifo chako, yawezekana ukaahirisha kifo chako ambacho kilikuwa kinakuja immediately. Sasa kwa kuwa tumekuwa na sehemu ile ya kutii kanuni za afya, rafiki zangu, sehemu ya maombi na sala tulishamaliza. Ni wachukue moja kwa moja kwenye ile kanuni za afya namba 2. Yes. Katika sehemu hii nadhani Mama Bunini anaweza akaielezea vizuri sana. Kuna mkanganyiko mkubwa sana. Namna gani chakula bora sisi ambacho Mwenyezi Mungu alitupangia tangu misingi ya dunia tumekigaili na kuamua kutumia vyakula vinginevyo. Sehemu hiyo waandishi wengi wameandikia sehemu hiyo, wengi sana, na vijana wengi pia tumejitumbukiza na kuingia kule kwenye vyakula ambavyo sio bora. Tumekula chakula ili mradi tu, na matokeo yake yametuletea matatizo makubwa ya kimwili na wakati mwingine kiakili, na wakati mwingine afya zetu zinadhoofika na kuleta magonjwa kama sukari, magonjwa ya moyo na vitu vinginevyo. Hii sehemu tutaitafuta siku moja maalum. Ni vyakula gani tunavyopaswa kuvila sisi kama vijana? Ni vyakula gani ambavyo vitatuepushia sisi kama vijana kuepukana na kifo ambacho kiko mbele yetu?
Kuna full document ya peji karibia 6 nitawatumia pia. Itawasaidia kuweza kuidentify ni vyakula gani ambavyo vinaweza vikatusaidia kutuvusha. Wengine wamezoea kula chips. Habari gani chips? Mpaka zinawatoa kwenye barabara. Je, unajenga ama unatengeneza mazingira ya kufa? Habari gani hawa wanaofikisha miaka 100 na kitu, kwa nini wao wanafikisha miaka 100 na kitu? Hiyo sehemu inaelezea. Lakini tulipofika sehemu ile ya kufanya kazi pamoja na kutunza kanuni za afya, nilipenda sana ni tuangalie katika kitabu cha yes, katika sehemu hiyo pia magonjwa sugu makuu 6 ambayo Mama Bulini na it's my reference. Magonjwa sugu makuu 6 yasiyo ya kuambukizwa yanayosababishwa na ulaji wetu. Utakuta watoto wadogo wana kisukari. Why? Kwa hiyo kwenye document hiyo nitakayowatumia ni namna gani unaweza kuepukana na tatizo la kisukari. Tumeelezea vyakula gani ambavyo tunavyoweza kuvitumia na vyakula gani tunavyoweza kuviavoid. Muda wetu ni mfupi, ndio maana najitahidi kwenda kwa haraka kidogo. Lakini shinikizo kubwa la damu. Kwa nini tuna shinikizo kubwa la damu? Unakuta watoto wadogo wana mashinikizo. Wapi? Hiyo document pia itakusaidia. Lakini pia magonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, saratani, magonjwa sugu ya njia ya hewa. Hali hii inatokana na mtindo wa maisha na ulaji ambao tunakula kila leo. Sasa kama wewe kijana, somo letu tukumbuke kwamba ni namna gani kijana unaweza kuepuka kifo. Hiyo document naomba uiread thoroughly, it's a full package, ni ya government. Itakusaidia hatua gani uzifanye kwenye habari za vyakula na uondokane na ulafi ambao tumeuzoea kwa ajili ya kudestroy our body, kudestroy our immunities kwenye upande wa chakula. Lakini jana kama mnakumbuka, tulikuwa tumeanzia hapa. Sasa unapoongelea hekalu la Roho Mtakatifu, it's a broad term. Tukasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa find kwa nini mtu anaweza kafa angali kijana. Unaweza ukafa kwa sababu unajaribu hekalu la nani? La Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Na ni nini Mungu anachosema sasa kwa habari ya kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu? Neno la Mungu linasema kwamba Mungu atamharibu mtu huyo. Unajua wakati mwingine tumelitumia hekalu ili tupendane, lakini tujue kwamba ni hekalu la Roho nani? Roho Mtakatifu, na ni hekalu la Mungu. Ninaomba niwape precaution. Unapolitumia hekalu la Roho la Mungu, Bwana anaweza akakuharibu. It is unfortunate tuna ndoa kabla ya ndoa katika makanisa yetu. Ni kweli sio kweli? Vijana wengi mmeanzisha ndoa kabla ya ndoa. Sasa Bwana atakapokuharibu usije ukajilaumu, maana wewe ndio umemchokoza. Hili fungu limeandikwa, ni fungu la Mzee Mgogo. Acheni tabia hiyo na muombe Mungu, mrudie Mungu, kwa sababu mmesikia neno hili. Bahati mbaya ni afadhali msingesikia, maana itakula kwenu. Kama ulikuwa na mshikaji wako ambaye analitumia hekalu la Roho Mtakatifu vibaya, sasa mwambie jioni ya leo bye bye, yatosha. Maana nimesoma neno la Mungu linaniambia kwamba hamjui ya kuwa ni hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ni ninyi. Amesema ambalo ni nini? Ambayo amesema ni nani? Sasa ninawapa tahadhari, gusa mwanangu, nakupenda. Maandiko ndiyo yamesema kuanzia leo acha kuchezea hekalu la Mungu.
Jana mu watu wazima, ni namna gani mnalichezea hekalu la Mungu? Mnajua tena wakati mwingine mmejua zaidi ya shetani, mpaka shetani anashangaa, anajiuliza, hivi mbinu hizi mimi mbona hata sizijui? Lakini nyie mmekuwa wataalamu zaidi ya Ibilisi. Waweza kuepukana na kifo kama ukitunza sheria za afya, lakini pia waweza kuepukana na kifo. Huu mwili ambao Roho wa Bwana anakaa kati yangu, nikautunza kwa kadri Bwana apendavyo, nitatembea kifua mbele, mimi ni wa Bwana. Nasemaje juu ya hilo watu? Habari gani tulivyoamua kumwigilizia Mwenyezi Mungu na kumwambia Bwana, hapa umeniumba ndivyo sivyo, mimi nataka niwe hivi. Neno la Mungu nasema tumuumbe mwanadamu kwa nini? Kwa mfano wetu. Wewe ni mzuri, Baba alivyokuumba unastahili, maana hata kujiweka hivyo ndio kumekuchelewesha kumpata mchumba. Wakati mwingine watu wanapokuja katika makanisa yetu wanatamani kupata Waadventista, lakini wakiangalia baadhi yao, wakiangalia hata wakati mwingine tembea yao, hata wakiangalia namna walivyokaa, wanashindwa kutofautisha CD na Mwadventista wa Sabato. Tufike pahala watu wa Mungu bila uoga, tutofautishe huyu ni Mwadventista, huyu ni changudoa. Kwa nini tujitofautishe tu kwa kuingia ndani ya kanisa wakati tunafanana na wao? Bwana wangu ni mkuu, anasema kama mtu akiliharibu hekalu langu, wale mnaopenda kuharibu hekalu la Mwenyezi Mungu acheni. Hivi kwani kumtafuta mchumba huwa unampata kwa kutafutiwa ama mtu anapewa na Bwana? Tengeneza mambo yako. Sasa tulipokuwa hapa, wengine zaidi ya uasherati na uzinzi, ndiko tukageukia sasa njia nyingine ya sodomizing. Watu wakasema uasherati na uzinzi tu hautoshi, wakaingia kwenye neno ambalo tumejifunza jana. Najaribu kwenda na muda wangu kwa sababu muda wangu pia unakimbia kama vile hautaki ni vijana wetu mwaka huu wapone, lakini mtapona katika jina la Yesu. Mtapona. Ibilisi akaona no, huku anasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba waovu, amini, waoga, wazinzi, wachawi, waasherati hawataziona mbingu. Hiyo tu haitoshi. Ibilisi akasema sasa nataka niwafanyie show ya mwaka. Nilipokuwa nasoma neno hili jana, naona roho yangu ya uoga, lakini inaniambia niendelee kusimama tu ili vijana wetu wapate kupona, maana ni vita kuu ya Ibilisi. Unfortunate, ni bahati nzuri kanisa la Waadventista wa Sabato Kibada, yamkini Mungu apendavyo hatuna mashoga pamoja na nini na wasagaji, lakini wengi wameharibu hekalu la Roho Mtakatifu kwa kushiriki isivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba na kujaribu kubadilisha maumbile na matumizi ya maumbile. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Walawi 20 mstari wa 13, na aliyepata anaweza akatusomea. Ukitaka kuwa askari wa Yesu lazima uwe jasiri. Ukiingia kwa uoga woga, Ibilisi atakutoa nje ya mstari. Aliyepata anaweza kusomea.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume, au alalaye mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Ndiyo. Yes. Damu yao itafanya nini? Itakuwa juu yao.
Habari ya usagaji, dunia inapokuwa inashabikia habari ya ushoga, wewe umesimama wapi? Hilo ni andiko. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mke wake, maana yake ni kwamba different sex, the same sex, they are sleeping together. Nikaambiwa na mchungaji mmoja kwamba yupo mshiriki wake ambaye yeye bahati mbaya alianza hilo zoezi na hatimaye akaoa. Na alipooa, kila anapotaka kwenda kufanya tendo la ndoa na mke wake ni lazima aende kule kwanza. Vijana wetu tunawapa tahadhari kabla hayajawakuta. Yakikukuta utajuta ni kwa nini ulijaribu. If you think a devil can heal a devil, try a devil. You will suffer the consequence. Kama unadhani ibilisi anaweza akakuponya wewe kwa kutumia mbinu za ibilisi, utayaona matokeo yake. Sasa sisi ni wasemaji tu, sisi ni wapiga debe wa Yesu, na kama ni wapiga debe wa Yesu, tunakupigia debe tu ili tukufikishe mbinguni. Lakini anayekupigia debe akuache hapa na uje upate hasara ya nafsi yako, achana na hiyo biashara. Kama ulikuwa na mpango wa kujaribu, ikimbie. Lakini hii dhambi ya usagaji ilianzia kule Sodoma na Gomora, na ndiyo maana imekuwa ikirithishwa na kabila zingine. Wakati mwingine sisi tulipokuja huku Dar es Salaam, wazazi wetu walitushauri wakatuambia, jamani, huko mnapokwenda huko Dar es Salaam haya mambo yapo pwani ndio wenyewe. Lakini tunachokisemea sasa ni juu ya impact kubwa yake yanayoweza kukuathiri kisaikolojiko na hatimaye ukawa addictive, ukawa na ile haja ya kila siku. Sasa kabla hujafikia huko, avoid. Nasemaje juu ya hilo? Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, nadhani Mwanzo 18 mstari wa 20, ndipo Bwana akamwambia, kwa sababu kilio juu ya Sodoma na Gomora kinazidi kuwa kikubwa na dhambi yao imekuwa nzito, nitaiangamiza na nimegairi. Kwa hiyo impact ya kuwa sodomized, you fasten hasira ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni Waadventista, tuna haja ya kwenda huko. Natamani vijana wangu, jana nilitoa status kidogo, takwimu halisi za na namna gani ambavyo Tanzania tuna status yake ikoje, lakini nisingependa kuzirudia, lakini ningependa kumkoti Profesa Paul wa Kameruni ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya utafiti nchini Marekani. Anasema ushoga ni tabia ambayo watu hujifunza na wala si matatizo ya kibiolojia wala ya urithi. Yes. Nikakutana tena na mtafiti mwingine anasema kwamba utafiti uliofanyika mwaka 1983 na taasisi yake ambao uliwahoji mashoga 147, asilimia 35 walisema tabia zao ni tabia za kurithi na zimesababishwa na vichocheo. Sasa kwenye vichocheo nilitamani kujua kwa nini vichocheo. Ndipo nilipokuja kugundua aina ya vyakula tunavyokula viko targeted kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya vichocheo. Lakini walisema pia walifundishwa na wenzao mashuleni Wengine wakasema nyumbani na watu wanaowazunguka. Ni kweli. Sasa ninapokwenda kwenye sehemu ile ya kwanza, jana nilitaja sababu nne: mmomonyoko wa maadili, kukata tamaa za maisha, mtu anasema potelea mbali, atakalokuwa na liwe, maisha yenyewe mafupi. Pia malezi mabaya ya watoto wetu majumbani na mashuleni, hasa watoto walioko mabwenini. Lakini pia niligusia jana New World Order Movement, ambao wana makusudi wa kudepopulate ulimwengu kwa matumizi ya GMO product, ambayo GMO product we mean it is genetically modified organism. Wameziweka ndani ya mazao yetu na sisi tunayatumia pasipo kujua, lakini ni kuwafifisha uwezo wa watoto tutakaowazaa wawe na silika za, kama ni wa kiume awe na silika za kike, na kama ni wa kike awe na silika za kiume. What are their respective objective? Objective yao ni nini? Objective yao ni kwamba wametumia mbinu zingine za corona na mbinu zingine walizoweza kwa ajili ya kudepopulate Africa, imeshindikana. Lakini what they want to do ni kwamba sasa wanafikiria wakifanya mbinu hii, maana yake ile mahusiano ya ndoa yaliyokuwa yakifanyika na hatimaye tunamtengeneza binadamu hayatakuwepo tena. Kwa hiyo baada ya muda dunia itakuwa imejimaliza yenyewe. Kwa ufupi kabisa, kwa jumla yake, mmomonyoko wa maadili sehemu ile ya kwanza. Kwa sasa jamii ya Kitanzania inakabiliwa na kasi ya mmomonyoko wa maadili ambayo husaidia kustawisha jamii ya ushoga na mambo mengine yanayoambatana na hayo ushoga. Mwandishi anasema kuna usagaji, hilo lote ni kuliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna ukahaba, yaani biashara haramu za ngono. Unfortunate, even the Seventh Days part wamekuwa wakijihusisha na biashara hizo za ngono. Ukienda usiku, sijui umekatiza hapa mwanafunzi wangu sasa hivi tuko hapa, alafu na mimi nikajifanya siku hiyo nikapita George's au nikapita somewhere else, sijui utaniambiaje. Nitakwambia tu niko natafuta biashara ili kusudi nikusikie. Yaani yamkini ni bahati mbaya sana hata maeneo yetu ya Kibada. Nilikuwa nikifanya research somewhere juzi, nikiwa ninaendelea kuandaa somo langu, nikaambiwa hata hapa Kibada wapo. Tena wanauza mpaka 2000, 3000 mpaka 5000. It's your package. Unaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Kama umesikia somo la leo, nawe utaharibiwa. It's a cause of death. Lakini wengine pia uhusiano wa namna ya kijinsia kabla ya ndoa na nje ya ndoa, hilo linatukumba Waadventista wa Sabato. Kuna ndoa nyingi humu kanisani, mchungaji, ambazo Bwana akiamua kuzifungua utazifunga hapo nyingi. Tena utaweza kufunga za wanaume wa watu na za vibinti vidogo vidogo. Bwana anataka kuwaharibu, na kabla hajawaharibu amenituma niwaambie. Siku moja tulikuwa kule Kitunda, mhubiri mmoja akasema, ninakuomba mzee fulani njoo hapa. Akamuita hapo, lakini naye bila kujua kwamba yule binti alikuwa anashiriki na yule mzee akiongelea habari hizi, akasema binti fulani nawe njoo hapa. Hivi ukiwa ni wewe unafanyaje? Wamemuita mzee mgonjwa njoo hapa, alafu wewe mzee mgonjwa ni mtu wako. Na wewe leo nataka niwaambie kitu, Siri kubwa nataka ningeambia kanisa juu ya hao watu. Njoni hapa. Alisikia yule binti akikimbia mbio nje. Hiyo ni kudhihirisha kwamba kanisa lina ndoa zisizo halali nyingi ndani ya kanisa. Tena lina ndoa za mabinti na waume za watu na wake za watu. Bwana atusamehe tunapokuwa tunaendelea kusikiliza somo hili. Naambiwa muda umeisha. Barikiwe sana. Nipe nimalizie sasa. Mchungaji, niazime dakika 5. Only 5 minutes. Nitakuwa mwaminifu. Kwa hiyo kwa namna nyingine, uhusiano wa namna hii na kusambaa kwa sinema na picha za ngono pia zimeweza kuleta shida, hivyo kusababisha ongezeko la maradhi ya zinaa na hatimaye kifo. Pornography. Utakuta wewe katoto kadogo unakwenda kuchungulia mambo ambayo Bwana amekwambia subiri. Unatafuta nini? Hebu tuwe na kiasi. Tusipokuwa na kiasi, Bwana atatuharibu. Je, hamjui ninyi kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu? Lakini sehemu nyingine ambayo imeleta shida mpaka watu wakaanza kujiua mambo ya ushoga na usagaji ni kwa sababu kuna tatizo kubwa la malezi ambayo wengi wa mashoga hao hukiri kuwa jambo hili walifundishwa na ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wa kiume wa majumbani na wageni waliokuwa wakiwafadhili na familia husika. Anakuja tu mgeni, ni ndugu yenu, mmekaa naye hapo, eh? Lakini maskini wa watu wanaanza kuwachezea vitoto vidogo kule chumbani, wanafanyia vitu vya ovyo sana. Wazazi, naomba mtake precaution. Anapoanza mtoto, kama nilivyowaambia, in that part kuna sehemu ambayo ikishaguswa maana yake it need to be saved always. Kwa mtoto hawezi kuacha na anakuwa so addictive. Mwanamtindo mmoja akasema kuwa shoga ni kwamba kuna wazungu walikuja nyumbani kwao zamani wakati akiwa ni mdogo, na hao ndio waliomfundisha hivyo. Alivyokuwa akajikuta ameshatumbukia kwenye dhambi hiyo. Anasema mmoja wa mtu wa karibu wa mwanamtindo huyo. Wageni tuwe nao tahadhari. Let them sleep in their room. Usichanganye watoto wako na wageni ambao ni wa kupita tu. Yes, kuwa karimu, lakini tuwe na mipaka na kiasi. Unasemaje juu ya hiyo? Tamaa ya maisha mazuri niliigusa jana. Sasa hatari za kishoga kwamba kidini kwenye Ukristo maana yake ni dhambi. Pia unaweza kusababisha kansa ya kwenye maumbile ya kwako, kwa sababu umemisuse, unatengeneza kansa ambayo sio ya lazima katika maisha yako. Lakini unatengeneza virusi vya ukimwi, kwa sababu ya michubuko utakayoipata ni rahisi kupata HIV. Lakini pia kansa kwenye njia ya mkojo, lakini pia kushindwa kutungisha mimba kwa wanawake, unaweza usipate mimba forever and ever. Then pia kuishiwa nguvu za kiume. Wewe uliye kijana unakwenda kuoa, alafu nguvu huna, unategemea nani atakayekusaidia? Stop that habit. Kujialishia ovyo, maana njia imekwisha kuharibiwa. Kuathirika kisaikolojia na kujidharau na kujiona umelaaniwa na kukata tamaa za kimaisha. Wewe ndio mwenyewe ulienda kujaribu. Acha kujaribu. Tumieni hali ambayo Bwana aliyoturuhusu. Kujiaminisha kuwa Mungu ndio mtoa hukumu. Wengine wanasema Mungu ndio mtoa hukumu bwana, ndio aliyetuumba hivyo, wakiwa na hisia hizo, kumbe si kweli, walizianza wao. Kupungua na kupoteza kizazi cha jinsia ya kiume katika dunia ya leo na kuendelea kudepopulate dunia, mwisho wake ni kifo. The next part ya hii, je, ni nini kifanyike kutokomeza ushoga na usagaji katika nchi yetu? Mungu atubariki kwa neno fupi hilo. Amina. Tusimame tuombe. Baba, kila jambo kwa wakati wake. Kwa Kwa ajili ya vijana wa Kibada, wakati wao ndio huu. Kwa ajili ya vijana wa Kibada, neno lako limetukumbusha kuheshimu hekalu lako, na umesema mtu yoyote akiliharibu hili hekalu nao utamharibu. Wapo wengine wamekuwa ni washerati, ni wazinzi, lakini zaidi ya hapo wengine wamekuwa ni mashoga, wengine ni wasagaji. Wote hao Baba umewakaribia jioni ya leo, lakini liko neno la tumaini juu ya hili Baba. Neno lako linatuambia dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, utazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Nami kwa neno hilo ninakusihi Baba, ukatupe rehema. Yawezekana yuko binti hapa ameshindwa kumwacha mtu fulani kwa sababu ya maisha magumu. Baba, kabariki kazi zake za mikono, ili Bwana isiwe ni sababu ya kukosa ufalme wa mbinguni. Yawezekana yupo kijana alikuwa amepanga kwa sababu kwamba nitakwenda sasa, bora nikaishi maisha mafupi, lakini niishi maisha ya raha. Kwa kuwa neno limesikika mchana huu wa leo na jioni ya leo, Baba wape subira, maana yapo mambo makubwa kwa ajili yao. Nasimama kinyume na nguvu za Ibilisi, nikitumaini utatutendea vyema katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Nikimbie wapi usikoniona? Ajabu hata nywele zangu kichwani wazijua, uso wako kila mahali nakimbilia kwako. Nikufiche nini? Bwana wangu wanijua. Nikimbie wapi usikoniona? Ajabu hata nywele zangu kichwani wazijua, uso wako kila mahali nakimbilia kwako. Kama ningeona mbali, ningejisalimisha, nikae miguuni pako na wewe ndani yangu, nijifunze kuomba huku nikisubiri zaidi mapenzi yako Bwana na yatimizwe. Kama ningeona mbali, ningejisalimisha, nikae miguuni pako na wewe ndani yangu, nijifunze kuomba huku nikisubiri zaidi mapenzi yako ndiyo yatimizwe. Nikufiche nini Bwana, kila jambo walijua, mawazo yangu wayajua yote. Sina kitu mimi tena ila wewe kuwa nami, nakutaka Bwana wangu uje kwangu. Nitaimba sifa zako kwa mataifa yote, nitatangaza neno lako na watu wakujue ya kwamba ni Mungu mataifa yote. Ukiinuliwa juu utawavuta wote. Kutembea na Yesu ni faida.
Ndani ya gereza Paulo na Sila hawakuogopa, walisema ni muda wa kuimba sifa, na kwenye shida tutamwamini. Wakiwa na pingu ndani ya gereza, Paulo na Sila hawakuogopa, walisema ni muda wa kuimba sifa, na kwenye shida tutamwamini.
Tusiache kuimba, tutaubariki moyo wake. Anapenda sikie nyimbo za sifa, tukiwa na amani moyoni, na tukiwa na shida tusiache kuimba, tutaubariki moyo wake. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi, ndipo anapotaka uimbe. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi, ndipo anapotaka uimbe. Mungu anakutaka uimbe ukiwa na shida, majaribu yakizidi, usipona njia. Mungu anakutaka uimbe ukiwa gizani, wenye hekima wakisema huwezi, ndipo anapotaka uimbe, ndipo anapotaka uimbe.
Asante sana dada Redempta, na niombe tusimame. Unajua kukaa muda mrefu na wenyewe. Asante kwa nafasi hii tena ambao umekuwa nasi tangia kipindi ambacho kimepita. Tumejifunza mambo mengi. Mungu kawe kiongozi kwa hayo ambayo tumejifunza. Lakini sasa tunakwenda kuanza somo lingine. Naomba ukamtumie mchungaji kama chombo, lakini ujumbe ukafike kwetu na tuweze kuelewa na kuishi kutokana na ujumbe huo. Tunajikabidhi sasa kwako, ikiwa ni ombi letu kupitia jina la mwana wa Yesu Kristo, amina. Basi tukae. Sasa namkaribisha pasta, na nadhani somo letu halitokuwa refu sana, kwa hiyo tuwe makini, tutaondoka kwa muda unaotakiwa. Kweni na amani.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena kwenye siku hii ya tatu ya wiki ya maombi ya vijana, chini ya neno kuu inayosema upendo ni nini wapendwa? Upendo ni kitenzi. Upendo ni kitenzi. Nami nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kuja na talanta ambazo Mungu ameweka ndani yenu, tunatambua na tunamwomba Mungu aendelee kuwapatia ufunuo wa pekee sana. Tunamshukuru mzee wa kanisa kwa presentation zake nzuri sana. Tunaishi katika nyakati ambazo Changamoto imekuwa kubwa sana, kubwa sana. Na ukweli ni kwamba mambo yamebadilika sana. Dhambi ambazo zamani zilikuwa ni aibu hata kutaja, leo zinafanywa hadharani. Na watu wanaandamana kabisa wakihitaji haki zao kwenye hizo dhambi. Kwa presentation hii ya mzee wa kanisa ni ya muhimu sana kwa sababu inatusaidia kama vijana kuona ulimwengu huu umetoka wapi, tuko wapi, na katika dira ya ulimwengu tunaelekea wapi. Anayotuambia tukiyashika vizuri, tutakaa katika barabara ya Mungu, tutakaa katika mstari ulionyooka na barabara iliyo nzuri. Mambo ambayo wakati mwingine mzee wa kanisa hata wanyama hawawezi kuyafanya, leo wanadamu wanayafanya. Ni ukweli kabisa, mnyama ana akili ya kujua huyu ni mnyama wa kike na huyu ni mnyama wa kiume. Na mnyama wa kiume anatambua, mimi kama mnyama wa kiume ninapaswa kumuingilia mnyama wa kike. Mnyama anatambua hilo. Lakini mwanadamu mwenye akili za utambuzi za kibinadamu amezidiwa na mnyama. Yeye amekuwa na uwezo wa kumwacha mwanamke na kwenda kumtafuta mwanaume amuingilie vile anavyomuingilia mwanamke. Mwanadamu aliyekuwa na akili timamu anazidiwa akili na mnyama. Utagundua kwa presentation ya mzee wetu wa kanisa juu ya masuala ya homosexual, masuala hayo ya ushoga, ya usagaji hayo yana maana kubwa sana leo. Wakati watu wengine wamekaa kimya na wameona ni aibu, kanisa la Kibada kupitia mzee wa kanisa ameleta presentation hizi za muhimu sana katika maisha yetu. Nami ni wasihi zisiishie tu kuwa zetu, lakini tulete na wengine marafiki zetu ambao sio imani hii waendelee kubarikiwa na presentation za mzee wa kanisa. Lakini pia tuwahi, kwa sababu mzee anajitoa mhanga, anafanya kazi lakini anakubali kukimbia kutoka kazini na kuwahi hapa kwa ajili yetu. Mtagundua kwamba ni jambo la msingi sana fulani katika maisha yetu. Ikiwa utafanya na umejua, Mungu atakudai, maana aliweka wakala katika maisha yako akakuelekeza na kukufundisha vile ipasavyo kuenenda katika njia salama za kumpendeza Bwana. Kwa hiyo wasihi pia wazazi, ukipata wasaa, zungumza na watoto, waeleze mambo haya, maana leo mambo yameharibika, yameharibika, yameharibika sana. Sasa hivi ndio ule msemo unaosema kwamba kuzaa si kazi, kazi kufanya kulea, ndivyo unavyotimia. Wewe binti na kijana, mimi sasa ni mtu mzima, umekuwa huko kanisani hapo umekaa unasikiliza gongo. Ukifikiria maisha yako, mwanao atakuwaje? Kichwa lazima kiume na mtoto. Kwa hiyo naomba Mungu akupe pesa, akupe na uzao wa kumiliki pesa ili yote yaende. Mungu akusaidie unapojipanga kuoa na kuolewa ili mambo yaende. Siku moja nilimuuliza mtoto darasa la 6 ya kwamba unatamani kuwa mama? Kwenye makambi fulani, natamani kuwa mama. Kwanza nianze na wanaume kwenye darasa, na ngapi watamani hapa baadaye Mungu akipenda wawe baba na wawe waume? Wakanyosha mikono vidume vyote. Sisi wachelewaji haraka sana. Hatunaga mpango wa kuchelewa chelewa sisi. Nikaja upande wa kike, ni wanawake, ni wadada wangapi wako hapa? Wanasema Mungu akiwasaidia baadaye wawe mama bora na wawe wake bora katika maisha yao. Ni wangapi wanatamani? Wakanyosha wote, mmoja akunyosha mkono. Nikasema nikarudia mara ya pili na mara ya tatu, ila mwamba amegoma. Mkono anyoshe. Baadaye nikahitaji kumwona muulize, haya mwenzangu vipi? Anasema yani pastor, nikwambie mimi hapa nilipo mimi kweli kama kuwa mama na kuwa mke ndio kama mama unaofanywa nyumbani, mimi mpango huo sina. Bwana nibakie hivi hivi. Haya, mama anafanya nyumbani. Yaani kila siku asubuhi baba lazima mtie mama ngumi. Kila siku asubuhi kilio nyumbani. Kwa kweli kama kuwa mke na kuwa mama ndo habari ile ya nyumbani. Mimi sina mpango wa kuwa mke wala mama, niache hivi hivi. Mimi sitaki kupigwa. Kwa ikawa shughuli nyingine kumsaidia mtoto, maana nyumbani ni jambo. Nyumbani kipigo. Kwa sisi vijana tunakuwa sasa, tumuombe Mungu atusaidie sana. Ayekupatia mwanaume au mwanamke akupe mume na mke ambaye mtasaidiana sio tu katika ulimwengu huu wenye dhambi, yaani katika safari ya Kanaani ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Mbona hamsemi amina? Hao wenzangu hapa hamna mpango wa kuwa baba na kuwa baba. Jamaa hamna mpango, ndio tuambia wa nini hapa semina zianze. Ni jirani zetu hapo Mianya hapo pembeni hapo mtaa wa Kijichi hapo. Lakini kuna mke wa mzee wa kanisa amesali. Kama mzee simama, mke wa mzee Peter, mzee wa kanisa la Mianya. Yes.
Karibu sana. Barikiwa, barikiwa. Mzee amekubariki. Barikiwa sana, barikiwa. Wamekuwa marafiki zangu, nilikuwa pale kwa siku 10 za maombi mwaka huu na walinibariki sana. Kanisa la Mnyani. Kwa hiyo tunaendelea kubarikiana sisi. Mama mzee karibu sana. Nimefurahi kukuona. Jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema kupenda ni kuwa na nini? Ni kuwa na shukrani. Na katika somo la jana tuliona ya kwamba unapopendwa unapaswa kushukuru, na unapopenda unapaswa kushukuru, maana watu walipopenda ndipo walipopendwa. Ulimwengu ulivyo ajabu. Na hata watu wakatunga msemo wasema kwamba usiyempenda kaka. Jinsi upendo ulivyokuwa kizungumkuti katika karne hii ya 21, kwamba wewe usiyempenda ndo ametia timu, amekuja. Ulimwengu jinsi ulivyo na ulipofika sasa. Na tukagundua pia kwamba tunapaswa kushukuru sana Mungu kwa sababu ya upendo wake wa pekee ambao Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Somo la leo lina kichwa kinachosema kupenda ni kusamehe. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kupenda ni kusamehe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba uliye mwema katika masaa haya ya jioni ya leo. Tunakuja kwako tukiomba tena kwa dakika hizi chache, katufundishe yale yatupasayo kutenda katika maisha yetu tungali hai. Neema yako na pendo lako latosha katika maisha yetu na sasa, ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 21 nasoma aya ya 15 mpaka aya ya 17. Yohana 21 aya ya 15 mpaka aya ya 17, na Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Aya ya 17, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Kisa cha Petro na Yesu sio kisa cha kwanza kusikika Yesu akifanya mahojiano na Petro. Maana hata hivyo, moja kati ya wanafunzi ambao Yesu aliwapenda sana, sisi wote tunajua alikuwepo Petro, si ndio jamani? Hata alipokuwa akitenga muda kwa ajili ya sala, alimchukua Yohana, akamchukua Petro, akamchukua nani? Na Yakobo katika wasaa wa sala. Yesu aliwapenda sana wanafunzi hao na alimpenda sana Petro. Na katika matukio kadhaa tunaona Yesu akiwa na Petro. Lakini kwa nini somo la Yesu na Petro leo liletwe kwetu? Kwa kutufundisha habari ya msamaha na kusameheana sisi kwa sisi. Tutaelewa baada ya muda mchache. Petro akiwa pamoja na Yesu wamekutana katika matukio kadha wa kadha. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 5 aya ya 4, Petro kwa mara ya kwanza anakutana na Yesu. Yesu anapokuja kumkuta Petro ametaabika usiku kucha, hajapata samaki. Usiku kucha amefanya kazi, amevua samaki, anahangaika baharini, anapigwa na upepo, lakini Petro hajapata Shusha nyavu kilindini. Aya 11, hata walipokwisha kuziegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ni mara ya kwanza kabisa Petro anakutana na Yesu baharini baada ya kutaabika kwa usiku kucha kwa kuvua samaki, na Petro hakupata chochote, amekata tamaa. Alfajiri na mapema Yesu anatokea, na saa hii Petro hamtambui Yesu kama Bwana, anamtambua Yesu kama bwana mkubwa, kama bwana mkubwa fulani hivi, kajanja kajanja, kaifuzuka katika mitaa ya kwao. Petro anaambiwa tena, Yesu nikwambie, tweka nyavu zako mpaka kilindini. Petro akateremsha nyavu na anavua samaki wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Maana itanguliza kwa neno lako nitateremsha nyavu. Petro akateremsha nyavu. Na baada ya hayo yote ukisoma ndipo atambua kwamba Yesu akamwambia Petro, tangu sasa hautakuwa tena mvuvi wa samaki, nifuate nikakufanye kuwa mvuvi wa watu. Petro anamfuata Yesu na anakuwa mvuvi wa watu. Tukio la kwanza kabisa la Yesu kukutana na Petro. Kwa habari za Yesu na Petro sio habari mpya sana, ni habari za kusikika. Na utagundua pia kwamba hata wakati fulani katika bahari hiyo hiyo ya Galilaya, Petro akiwa na wanafunzi wenzake wanasafiri kwenye mashua, wakati upepo ni wa kubishwa, upepo ni mkali sana, mawimbi yanapiga makali sana, chombo kikasukwasukwa, chombo kikapasuka pasuka, mashua ikashuka chini, hali imekuwa tete. Wakati wanataabika, wengine wakitoa maji kwenye chombo na kuyatupa nje, wengine wakipiga makasia, Yesu anakuja tena juu ya maji akiwa anatembea. Tukio lingine la Yesu na Petro. Na saa hii Yesu anawaambia msione shaka wala msione na hofu, ni mimi, msiogope. Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ikiwa ni wewe, niruhusu nifanye nini? Niruhusu nikufuate. Petro anaambiwa njoo unifuate. Tukio la pili hili, Petro anashuka kwenye chombo na anatembea juu ya maji, juu ya maji akimfuata Yesu. Petro akaanza kugeuka nyuma na kuangalia wenzake wataabikaji, wanapopiga makasia, wanapohangaika na maji, akaanza kuwacheka. Kama ilivyo leo, ukifanikiwa kidogo kununua kiatu cha 100,000 mwenye yebo yebo unaanza kumcheka. Petro akaanza kuwacheka wenzake. Dakika chache Petro akaanza kuzama tena. Asifiwe Bwana, maana katikati ya kuzama kwake alimkumbuka kumtaja Yesu na Yesu akamwokoa. Achana hawa akina Yesu wa Kenya hawa ambao wametangazwa tu kusulubiwa, wanakimbilia polisi. Kama kama bwana, sasa kwenye Pasaka hii, kwenye hii Pasaka hii tuna mpango na wewe. Wewe bwana si Yesu. Sasa kwenye Pasaka hii tunahitaji kukusulubisha Yesu wetu ili mambo yaende poa. Wewe asulubishwe nani? Kuna kusulubishwa hapo? Mwanaume kakimbilia polisi. Jamani, waumini wangu wanataka kunifanya mboga kwenye mti. Sasa mliokoa, achana Yesu hao. Yesu anayesoma Biblia. Eti Yesu anachukua Biblia na Yesu naye anatufundisha kwa Biblia, wakati Yesu ndiye mwandishi wa Biblia. Yesu anatufundisha kwa Biblia. Yesu hawa wa karne ya 21, mayesu uchwara. Hawa mayesu wa kisasa, mayesu wa mchongo. Mayesu wa mchongo. Yuko Yesu aliyeokoa watu katikati ya kuzama. Jamani, Bwana asifiwe. Na hapa Petro anatoa fundisho kubwa sana. Ziko nyakati tunaweza tukatembea na Yesu, lakini ziko nyakati tukimwacha Yesu na kuangalia mambo yetu ya nyuma tunazama. Kwa kuliitia tena jina la Yesu, ana uwezo wa kutuokoa tena. Tukio la pili la Yesu na Petro katika bahari ya Galilaya, wakati Petro anahitaji kuzama, anahitaji kuzama. Kwa utagundua habari za Yesu na Petro sio habari mpya sana, ni habari ambazo wanazifahamu na habari ambazo zinasikika mara kwa mara, na Petro anazifahamu na kuzielewa vizuri vizuri sana. Na tukio la tatu la Yesu na Petro tunaipata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26. Sura ya 26. Mathayo sura ya 26 Na kimsingi hapa ndipo mahala ambako somo letu la leo limejikita, Mathayo sura ya 26. Hapa Petro tena yuko na marafiki zake, wanafunzi wa Yesu wako wote pamoja, wakiwa wamekaa pamoja. Yesu akanena haya maneno kwenye Mathayo sura ya 26 na aya ya 31 mpaka aya ya 33. Yesu akasema hivi, Mathayo sura ya 26, Yesu akasema hivi. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Tukio la tatu la Petro na Yesu. Yesu amekaa na wanafunzi wake na anawaambia, muda sio mrefu nitasulubishwa, na nitakaposulubishwa nitamnyie wote mtachukizwa, maana imeandikwa, mchungaji atapigwa na kondoo watatawanyika. Katikati ya wanafunzi 12 wa Yesu, Petro akasema, sikiliza tukwambie, hapa kwanza hachukizi mtu. Habari ya hapa hachukizwi mtu, wote tunatoboa. Alafu Petro anampa Yesu ahadi, anamwambia hivi kwenye aya ile ya 33, Petro anampa Yesu ahadi ya kwamba, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Kwamba Bwana umenifahamu tangu navua, nimekuwa naye kwenye matukio kadha wa kadha, wakati wengine wote wakichukizwa na wewe, mimi Bwana sichukizwi, siko tayari kuchukizwa na wewe. Petro aliyemwahidi Yesu kutochukizwa, lakini wasaa ulifika, Petro sio tu kwamba alichukizwa na Yesu, lakini Petro alikuwa tayari kumkana Yesu. Sio tu kwamba alichukizwa, lakini alikuwa tayari kumkana Mwokozi, alikuwa tayari kumkataa Yesu wake. Alisahau matendo makubwa Yesu aliyofanya maishani mwake, akawa tayari kumkana na kumkataa Mwokozi. Kwenye aya ya 70 mpaka 74 kwenye kitabu cha Mathayo 26 inasomwa kama ifuatavyo, aya ya 70 mpaka 74. Na Petro alikuwa aya 69, na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Aya ya 71, naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona akamwambia, watu waliokuwako huko. Akamwambia, mwanamke mwingine alimuona akamwambia, watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. 33, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro saa hii aliyesema ya kwamba wakati wengine wote watakapochukizwa na wewe, siko tayari kuchukizwa na wewe. Saa hii Petro yule yule anamkana Yesu mara tatu. Na ndio maana utagundua kisa cha Petro kimeletwa kwetu na Yohana kwa maana kubwa sana, kwa maana kubwa sana, sio maana ya kawaida Yohana kuandika kisa cha Petro katika maisha ya wanadamu. Anamleta Petro akijua ya kwamba Petro anafahamiana na Yesu muda mrefu, amekutana naye kwenye matukio fulani fulani, wamezungumza pamoja. Yesu ameshamfanyia Petro miujiza mikubwa maishani mwake. Yesu ameshamfanyia Petro matukio makubwa maishani mwake. Petro alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukubali kumtia Yesu moyo katikati ya anguko, lakini Petro alikuwa wa kwanza kumkana Yesu. Kisa cha Petro kinakuja kwetu kutuambia kwamba ziko nyakati Ikatosha. Petro alimkana akamkataa. Kwa mimi siwezi kama nakukana, nakukana afu nafanya nini? Nakukataa. Yaani mimi sikuwepo na simjui. Bro, nakwambia itoshe kukana na mpenzi wako, kukataliwa. Bro, inauma. Inauma. Ndio yaani nikasema kwa kweli Jumapili. Lakini kisa kama mimi kweli hata kabisa asubuhi hata andazi sijala. Hata andazi sijala. Kuna wachekeshaji hawa. Mimi nataka kuzungumzia. Nizungumzie Joti. Joti kuna sikumbuki ile clip inaitwaje? Na mtu kila wiki anatupia YouTube. Sikumbuki kila wiki anatupia YouTube. Kuna hicho kimoja cha Peace Mbuzi. Kama umekiona hicho. Wenzangu hapa nyie mnaangaliaga kwaya. Bwana awabariki kwa hilo. Joti kampa, nitumie huu msemo, kampa demu lift. Jamani akina mama, demu ni mwanamke siku hizi, vijana wanasema nani? Kwani hamjui jamani, mbona Yesu peke yangu nasalitiwa hapa mbele? Naanza kunikataa hapa hapa. Joti kampa mwanamke lift, kampa demu lift. Na kumbe demu aliyempatia lift ni jinsi. Ni katikati ya safari Joti kaanza kumtongoza, katongoza ile pisi. Vijana wanasema hivi, Joti akamuimbisha pisi. Katikati ya Joti kuzungumza na pisi, pisi ikabadilika kwa mbuzi. Pisi ikabadilika na kuwa mbuzi badala ya kuwa mwanamke. Joti anaacha gari na kukimbia. Maana ndani hajabeba mtu, kabeba nani? Mbuzi. Cha ajabu ni kwamba yeye akiona mbuzi, wa nje wanaona ni mtu. Kwa hiyo hakuna anayemuelewa. Kuna mbuzi kule, mwenye akili una yule mbuzi yule. Jamani kule, wewe yule mbuzi. Kwa yote haamini, maana yote anasema nimebeba mbuzi. Sasa wewe umebeba mtu, hujabeba mbuzi. Hilo ni dogo sana. Lakini kuna moja Joti ameenda kutongoza mwanasheria. Kaongea yote kamaliza, yote yote kamaliza, yote yote kamaliza, yote kamaliza. Akasema nimekusikia sasa, sikutaki, sikupendi, sikuhitaji, una haja ya kuwa na mimi kwenye ulimwengu huu wala ahera. Yaani wewe una haja ya kuwa mimi ukiwa mzima wala ukiwa maiti. Joti aliondoka na muondoko usiokuwa wa kawaida katika maisha yake. Habari ya kukataliwa. Habari ya kufanya ya kukataliwa. Sio habari rahisi sana. Sio habari nini? Sio habari rahisi. Petro anamkataa Yesu. Na kwa kweli haikuwa habari rahisi sana kwa Yesu kuona mwanafunzi wake na rafiki anayempenda sana anamkataa. Haikuwa habari rahisi sana kwake. Lakini ndio Petro kashamkataa na Yesu amesulubiwa. Yesu anafufuka. Yesu anapofufuka haanzi na kosa la Petro. Yesu anapofufuka anaanza kwanza kwa kumsamehe Petro. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kweli nilikosea, nilisema utanisaliti, lakini nakwambia ya kwamba mimi nimekusamehe. Na ishara ya kwamba Yesu amemsamehe Petro ni kwenye kitabu hicho fungu la leo, kitabu cha Yohana. Yohana sura 21 ile aya ya 15 mpaka 17 tunapoelekea kumaliza. Yohana 21. Yesu akamwambia Petro hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Maneno haya yanaongeleka kwenye bahari ile ile ya Galilaya, wakati ambao Yesu alienda mara ya kwanza kukutana na Petro. Mara ya kwanza kabisa baada ya Yesu kukutana na Petro Galilaya, kwenye bahari ya Galilaya, ndipo mahala pale pale Yesu anapokuja kukutana na Petro baada ya kufufuka.
Kwa jamani, sikilizeni hapa, biashara imeisha, mipango tulikuwa tunaitaka imefeli. Sasa mimi narudi kuvua, maana hapa mambo yamechacha. Narudi kufanya, narudi kuvua. Wenzake nao kama bwana, sisi tunarudi kwenye shughuli zetu. Kwa Petro amerudi kuvua. Petro anaporudi kuvua, linamtokea tena balaa lile lile la kukesha usiku kucha, hapo hapati kitu. Ametandika tena usiku kucha, Petro hapati kitu. Ndipo alfajiri hii Yesu anafufuka tena, na kwa mara ya tatu sasa, baada ya kuwa amefufuka, hii ni mara ya tatu anaonekana kwa wanafunzi wake. Baada ya kuwa ameonekana kwa safari ya Emau, hii ni mara ya tatu anaonekana tena kwa wanafunzi wake. Na Yesu anakuja kujionyesha kwa Petro, na Petro akiwa anashughulika, maana amevua na hajapata chochote. Yesu anatokea, na ndipo nasikia watu wanasema Bwana. Petro anapoona ya kwamba huyu ni Bwana, anasema Petro, anasema Petro akajitupa baharini kwa sababu alikuwa uchi. Hakutaka Bwana amuone tena akiwa uchi na waajabu. Na kisa kinasema baada ya hapo Yesu akamwambia njooni pwani tule kidogo. Akaenda pwani, mikate ikachomwa, samaki wakachomwa, wakashiba. Baada ya kushiba, ndipo Yesu anamuuliza Petro maswali yafuatayo. Swali la kwanza kwa Petro, basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Najua unanipenda, lakini swali, unanipenda kuliko hawa? Petro akajibu akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Lisha wana kondoo. Utagundua Yesu anamuuliza Simoni Petro mara tatu, na Petro alimkana Yesu mara tatu. Yesu anaonyesha ukamilifu wa msamaha wake kwa Petro, ya kwamba sio tu kwamba nimesamehe, lakini nimesamehe na nimesahau uliyotenda. Mara moja Petro, lisha kondoo wangu. Mara ya pili Yesu anamuuliza Petro ya kwamba, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia lisha kondoo zangu. Yesu kwa kumuuliza Petro maswali matatu sambamba na Petro alivyomkana Yesu mara tatu, Yesu anaonyesha ukamilifu wake wa kumsamehe Petro kwa mara tatu alizomkana. Yesu kwa kanisa la Petro anatufundisha kwamba sio tu tunapaswa kusamehe, lakini tunapaswa kusahau tunaposamehe. Na unajua kipimo cha Mkristo ni kusamehe unapokosea. Kipimo cha mwanadamu ni kusamehe unapo, haidhuru umekosewa mara ngapi, haidhuru umekosewa kitu gani, ila jambo la kufanya nini? Jambo la kusamehe. Kusamehe, kusamehe, kusamehe. Na niseme mafungu matatu ya mwisho kwa haraka haraka, matatu ya mwisho kwa haraka haraka. Kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo anapozungumzia habari ya msamaha, Mathayo sura ya 6 aya ya 14. Mathayo 6 aya ya 14. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kanuni ya maombi yanayojibiwa ni samehe ili kusamehe. Kanuni ya maombi yanayojibiwa, samehe ili ufanye nini? Kwa kweli kupenda ni kusamehe. Haijalishi umetendewa jambo gani gumu, baya na bovu, ng'ang'ana ung'ang'anavyo, nuna ununavyo, chukia uchukiavyo, lakini kumbuka lolote ulilofanyiwa unapaswa ufanye kusamehe. Mama Ellen G. White akaandika habari ya msamaha kwenye kitabu cha Step to Christ ukurasa wa 11, The Privilege of Prayer.
Akisema hivi, Mungu wa mbinguni hata wasamehe ninyi msipowasamehe watu makosa yao. Na anasema kwamba kama unahitaji maombi yako kujibiwa na Mungu, unapaswa kuwasamehe wengine vile vile katika namna ambayo wewe ungehitaji kusamehewa. Ukurasa wa 11 Steps to Christ, kwamba ikiwa unahitaji maombi yako kujibiwa na Mungu, unapaswa kuwasamehe wengine vile vile katika namna ambayo wewe ungehitaji kusamehewa. Yaani hapo haijalishi amekukosea vipi, haijalishi umekosewa na nani, haijalishi umekosewa mazingira gani. Swala la msamaha linapokuja, onyesha upendo wako kwa kumsamehe mtu huyo na kumsahau. Haijalishi hata kama amekuacha wewe na akamchukua rafiki yako wa karibu sana, msamehe. Msamehe alafu sahau, alafu maisha yaende. Mbona maisha yaende? Si kula tu ugali na maharage, maisha yanasonga. Wewe samehe kwa sababu dagaa Kigoma basi na ugali muhogo, maisha yanaenda. Kusamehe. Kusamehe. Napenda mtu huyu, kitabu cha Mathayo sura ya 18 aya 21. Swali likaulizwa hapa na mtu mmoja. Mathayo sura ya 18 aya 21. Swali likaulizwa hapa na huyu rafiki. Likaulizwa na huyu rafiki akisema hivi, aya 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia Bwana, Petro huyo, kisha Petro akamwendea akamwambia Bwana, ndugu yangu anikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Anikosea mara ngapi? Hata nimsamehe je? Hata mara saba nimsamehe? Ndipo Yesu anasema kwamba Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini, hata saba mara sabini. Kwa sababu hii anatoa mfano, sio mfano kwa makini sana, mfano wa mtu aliyesamehewa lakini akashindwa kusamehe, akashindwa kusamehe. Yesu anasema kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Aya 24, alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta, aliyekuwa anadaiwa talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akawaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Mdeni huyo anadaiwa. Na alipokuwa hana cha kudai, Yesu akasema sasa akauzwe yeye, akauzwe mke wake, auzwe na watoto wake, na pesa yake iletwe ilipe deni. Aya 26, basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Akaomba msamaha mtumwa huyu. Aya 27 inasema bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Yule bwana akamsamehe deni yule mtumwa. Aya 28, kituko kinaanza. Aya 28. Mtumwa yule akachoka, akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari. Yeye akakutana na mtu anayemdai dinari, anayemdai dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Yeye amesamehewa, anatoka na kutana na mtu anayemdai. Biblia inasema kwamba akamkamata akamshika koo. Hiyo mmewahi kushika koo? Yaani mwamba sio tu kwamba alimuita kistaarabu kama alivyoitwa, mwamba alimkaba koo kwamba wewe bwana nakudai, sasa nipe changu. Na kuna watu wanajua kudai. Kuna watu, ila nimekutana na mwamba mmoja, huyo anamuita mwamba kwa sababu yeye ukimdai kwa fujo anakuambia bwana sasa nikwambie kitu, mimi sikulipi, afu shtaki. Nidai kistaarabu, mimi sikulipi. Huyu jamaa kakutana na mtu pia anayemdai. Kituo anasema hivi. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata Akampeleka, akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Mfano wa kusamehe. Anasema yule jamaa alipokamatwa, alafu yeye akasamehewa, akaenda akamkamata mdeni wake akashindwa kumsamehe. Biblia inasema ya kwamba yule bosi wake akamkamata huyu, akamwambia sasa wewe utakaa kifungoni mpaka utakapolipa ninayokudai na ile unayomdai huyu. Jamaa akalipa madeni hayo, anaodaiwa yeye na lile anaodai yeye, yote akalipa. Na anasema ya kwamba ndivyo Baba wa mbinguni atakavyofanya tukishindwa kuwasamehe waliotukosea. Hakuna baraka itakayokuja kwa kushindwa kusamehe uliyemkosea. Haipo. Haipo. Hakuna ombi litakalojibiwa kwa kushindwa kusamehe aliyekukosea. Hakuna ombi litakalojibiwa. Hakuna. Hakuna sala itakayosikika. Msamaha jambo dogo sana, lakini jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Neno nimekusamehe, jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Fungu la mwisho, Waefeso wanapozungumzia habari ya msamaha, fungu langu la mwisho. Huu ni wito kwa kila mmoja jioni ya leo. Fungu la Waefeso wanapozungumzia habari ya msamaha, Waefeso sura ya 4 aya ya 32. Anapozungumzia habari ya msamaha, Waefeso anasema maneno yafuatayo. Waefeso sura ya 4 aya ya 32, Waefeso 4 aya ya 32. Anapozungumzia habari ya msamaha anasema hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Anasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, muwe na fadhila wenyewe kwa wenyewe. Anasema muwe na huruma nyewe kwa nyewe, muoneane huruma nyewe kwa nyewe. Anasema alafu mkasameheane kama Kristo alivyowasamehe ninyi. Wapendwa, nataka kuambia kwamba ikiwa Kristo asingetusamehe maovu yetu, leo kusingelikuwa na hata mmoja mwenye ujasiri wa kusimama na kuitaja jina la Bwana. Ikiwa Kristo asingelisamehe maovu yetu, leo hakuna hata mmoja angelikuwa na ujasiri wa kupiga magoti na kueleza shida yake kwa Bwana. Petro anasema ya kwamba tunalikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri ili tupate neema na kupewa rehema, maana tunapata rehema na neema kwa msamaha uliofanyika mwaka 31 Kalvari kwa damu ya thamani iliyomwagika baada ya kutenda dhambi. Jioni ya leo tunapaswa kusameheana. Tunapaswa kusameheana. Haijalishi umefanyiwa kitu gani kibaya sana, ila unapaswa kusamehe. Niliwahi kukutana na binti mmoja ambaye katika maisha yake aliapa kutomsamehe baba yake kabisa. Na anasema, ninaapa maishani mwangu, baba yangu ananisomesha, ananipa pesa ninayotaka, chochote ninachohitaji ananipatia, lakini naapa simpendi baba yangu, sitaki kumuona baba yangu, na sitamsamehe baba yangu kwa alichokitenda maishani mwangu. Binti aliapa kutomsamehe. Na baada ya kuuliza nini kimetokea, ndipo anasema baba yake aliwahi kumwingilia na kumbaka mwanawe akiwa amelala, na baba aliingia na kumbaka binti yake wa kumzaa. Na binti ameapa kutomsamehe baba, kutompenda baba, na hamuhitaji kumuona baba. Na baba anafanya mazuri yote kwa mwanaye ili mwanaye aweze kumpenda tena baba yake. Anamsomesha, anampatia fedha, anampatia kila anachohitaji, chochote ambacho anataka. Lakini binti aliapa kutompenda, kutomuona na kutomsamehe baba yake. Msamaha. Wapendwa, msamaha kuna thamani kubwa sana Kwenye kusamehe. Alafu siku hizi kumekuwa pia na wazazi waongo. Na hii iwe rai kwa wazazi. Wazazi bwana wanadanganyaga sana sisi watoto. Kwamba wewe sema, ukisema hata sikuadhibu, nakusamehe kabisa wewe. Ulikula sukari? Sema mwanangu, sikuchapa. Alafu sema ndio nilikula uone. Mimi bwana nishapigwaga sana kwa staili hiyo na wazee. Sana tu. Yaani nishakung'utwa sana. Kwa kusema ukweli nikijua nasamehewa, kumbe ndio nakung'utwa. Bwana awasaidie wazazi kutupiga kwa haki. Mwapige watoto kwa haki. Kama umesema akisema utamsamehe, msamehe kweli. Mtoto anakuwa na dhana kwenye akili yake ya kwamba unapoongea ukweli ndipo unapopaswa kuadhibiwa, sio unaposema uongo. Kwa mimi ili nisiadhibiwe siku zote napaswa kusema uongo. Ndio maana leo vijana wengi wamekuwa na dhana, unaitwa nani? Naitwa Mwajuma, kumbe anaitwa Happy. Wewe unaitwa Happy? Ah, mimi Mwajuma. Baada ya muda mrefu sana, kumbe anaitwa Happy. Haya, Happy vipi? Una miaka mingapi? 25, kumbe ana miaka 21. Uongo uongo. Jamani, tujifunze kusamehe. Alafu kusamehe kuna kufanya uwe na amani. Unaposamehe unakuwa na amani sana. Mimi nimejifunza kutoweka vitu vyangu moyoni. Yaani umezingua na kwambia Bwana hapa umeyumba, tusameheane tusonge mbele basi. Na kwa sababu nimekuwa na marafiki wengi ambao pia sio wanafiki. Kwa sababu anajua mimi ukiongea hivi unafanya hivi, na akiongea anafanya maisha yanaenda. Lakini habari ya msamaha. Mkusamehe. Somo leo linatuambia kwamba Yesu katufundisha kusamehe. Lakini pili, ili sisi tujibiwe sala zetu na tufae kwa ufalme wa mbinguni, lazima tujifunze kuachia vitu moyoni. Lazima tujifunze kusamehe. Ni kweli alikudanganya na umegundua kwamba alikudanganya, then what? Huwezi kufuta. Samehe tu. Yaani we samehe tu, ipite, samehe, fanya nini? Ipite. Ni kweli alikudhulumu na umeshagundua kwamba alikudhulumu, sasa unafanyaje? Unajua kuna vingine kung'ang'ania havitabadilisha mambo yalivyo. Kwa cha msingi ni kusamehe afu usonge mbele. Jioni ya leo tukumbuke yote, tutoke na hii. Yesu alipofufuka alimtafuta Petro akamsamehe. Sisi kama wanadamu, kabla ya kulala kwetu, maana wewe hautakuwa Yesu kwamba utakufa alafu ufufuke umtafute MPEMBENI aliyekukosea ili umsamehe, utakuwa umechelewa. Kama sasa mimi ngoja ningoje kama Yesu. Maana kuna mwingine akajitoa kubatizwa, mimi ili nibatizwe mimi, ili nibatizwe, mnipeleke Yordani Yesu alikobatizwa. Sasa wewe tukute kibada mpaka Yordani kweli? Mtu kabisa injili imehubiriwa, anasema ukweli nimeufahamu, nimeufahamu wote. Si nasema tunafanya kama Yesu wewe, mimi ili nibatizwe najua nimebatizwa, nitoeni hapa, nipelekeni Yordani nibatize, ndipo nitaamini nimebatizwa. Kwa usingoje mpaka ufe kama Yesu, alafu ufufuke, alafu mtafute MPEMBENI, ndipo umsamehe. My friend, wakati huo niko kwenye mawingu hapa namna hii. Naanza utalii wa mbingu saba. Naanza utalii mapema kabla Biblia inasema kwamba muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Jua lisicwe na nini? Na hasira zako. Kuna mtu amekukosea, usikubali kulala usingizi kitandani kabla hujamsamehe. Wapendwa, usiku ni mrefu sana. Unaweza kulala usiamke. Unaweza kulala ukaamka uongee. Unaweza kulala ukaamka huna nafasi ya kusamehe mtu. Unaweza kulala usiamke kabisa. Kabla hujalala kitandani, tafakari waliokukosea, tafakari uliowakosea, musameheane kabla ya wasaa wa kulala. Kuna kituko kilipita sana mitandaoni kama mlikiona, cha wanandoa wawili wakiwa wamelala kitandani. Mlikiona baba na mama wakiwa wamelala kitandani, na walala wakiwa na hasira sana kitandani, wana hasira, kila mmoja ana hasira mwenzake, na wamelala kila mmoja kageukia huku kageukia huku. Katikati ya safari ya usingizi, mwanamke anapumu, akabanwa na pumu, ana pumu kali na mbana kabisa, na ile inhera iko mbali.
Hawezi kuifikia. Kwa anamtingisha mume wake kwamba amsaidie ile hela aweze kuishi. Mume anaignore. Maana amelala na hasira. Niache. Usinishike. Kwa jamaa mama anapambana kumtingisha mume wake amsaidie ni hela apulize apate kuishi, lakini mume anasema niache, tumechukiana usiku. Na asubuhi kuna kucha, jamaa shangaa mama kanyooka mkono kwa unaelekea kwenye mihela. Ndio anakumbuka hivi kumbe ile yote ilikuwa ni ili kumsaidia. Lakini muda huo mambo ameshaenda sana. Habari ya kusamehe. Kusamehe. Kituko kingine cha mbwa na mtu aliyemfuga mbwa. Hichi pia mlikiona ndani ya wengi. Cha mbwa aliyeachwa na mtoto amlee nyumbani, mtoto mdogo amwangalie nyumbani. Maana mwenye mtoto ametoka. Na mwenye mtoto anaporudi nyumbani anashangaa kuona mtoto hayupo sehemu yake. Na mbwa amejaa damu mdomoni. Kwa mama akalinki kama mbwa amekula nini? Amekula mtoto wangu. Bila kutafiti, maana mtoto hamuoni, akachukua gongo na kuanza kumpiga mbwa. Anakuja mbwa ameshapiga mbwa na ameshaua mbwa na ameshazika mbwa. Ndipo anakuja kustuka kuna mtoto yuko uvunguni na kuna nyoka mkubwa karibu na uvungu wa kitanda. Na nyoka ameuawa na yule mbwa. Ile damu inaonekana kwenye mdomo wa mbwa ni mbwa aliyepambana kumuua nyoka na akamficha mtoto uvunguni, mtoto awe salama. Analia na kuumia, tayari ameshaua mbwa kwa kumhukumu kwa kosa lisilokuwa la kwake. Habari ya msamaha, kusamehe kunaweza kuwa na madhara makubwa sana kwa kitu kidogo sana ukishindwa kumsamehe fulani. Unaweza ukakosa amani kwa kitu kidogo sana ukishindwa kumsamehe fulani. Mimi niliwahi kuchukia siku moja, kuna jamaa ambaye kusema naye, yeye jamaa alikuwa asikii vizuri, alafu akawa maarufu wa kuomba majibu. Kwa kuongea kwake wa kuomba majibu ni shouting. Pembeni, pembeni. Oh, pembeni. Kwanza hapo. Sasa vizuri kwa anasikia anapokuita kama usikii na wewe. Sasa wewe unavunga, wewe msimamizi yuko hapo. Jamaa oh, pembeni. Kwanza hapo. Sasa jamaa watu wanamkimbia kweli kukaa naye. Wanamkimbia kweli kukaa naye. Siku moja alinikera sana. Maana aliniita baada ya kuona siitiki akasema sasa huyu jamaa simuiti, nanyanyuka nikamguse. Oh, pembeni, pembeni. Mwenyewe sasa nilikuwa na akili sana zangu zilikuwa tia maji vile vile. Ila nilikuwa na afadhali. Oh, pembeni, pembeni. Kwanza hapo. Kimya. Msimamizi yuko pale. Jamaa aliogopa ile sasa ataonea huruma na danger hapa, unajua alikuwa na ile nyekundu ile. Kuna watu wana ile nyekundu kusoma ile ya danger. Kwa huwezi kuwagusa au kuwagusa kesi. Kwa wale hawawezi kuchapwa, hawapewi adhabu, wao ni danger. Oh, pembeni kaita, navunga, kaita navunga, kaita na misho ilikuwa mkorofi kwa walimu walikuwa wanamjua huyu jamaa kwa naye macho. Kaita navunga, kaita navunga. Jamaa kanyanyuka. Mwanangu mdogo utanisikia mwanangu pili. Mwanangu utanisikia pili. Nikamwambia babu, wewe unazingua, niache basi. Mwalimu huyu amenikosesha amani huyu. Mtoe bwana hapa. Wewe jamaa kilichofuata alitaniwa mtihani. Alafu jina likaandikwa likapelekwa ofisini. Na alikuwa suspension nadhani miezi kadhaa. Moyoni mwangu niliumia sana baada ya kuona ile tendo. Ile swali mimi nilikuwa nimeshalijibu. Japokuwa nilikuwa tamaita lakini swali nilikuwa naijua nishaijibu. Na hata kama nilikuwa na shida kumsaidia muda huo, ningeliweza kumwambia tulia, relax kidogo, tulia. Tulia, nakupa majibu, tulia. Ningetuliza muda, hata nisingempa lakini ningemtuliza kwanza, mimi nikavunga. Alafu nikamshitakia. Alafu akapigwa suspension. Roho yangu iliniuma sana. Iliniuma sana. Na by the way, hakufaulu darasa saba haifeli. Ila baadaye nilijihisi nilikuwa na ile hatia muda mrefu nikijihisi kama mimi ndio nimesababisha jamaa kufeli. Mimi ndio sababisha jamaa kufeli. Hakuwa mtihani wa taifa, mtihani wa kawaida ndani ya shule. Lakini mimi nilihisi ule mtihani ulifanya jamaa akili yake ivurugike na akasababisha kufeli. Roho yangu iliniuma. Yaani nilikuja kupoa baadaye sana. Baadaye sana. Na nikajifunza kusamehe mara moja katika maisha yangu.
Jioni ya leo Yesu anatufundisha. Yesu alipomsamehe Petro, akampa Petro kazi, ishara ya kwamba nimekusamehe. Tunapokosewa tusamehe, na unapokosea omba msamaha. Jioni ya leo tunafundishwa hivi, kupenda ni kusamehe. Uliyempenda msamehe. Upendo hautakabali, upendo hauji. Usiwe kama mama wa Kiafrika. Ndio msemo ambao yule mama wa Kiafrika mwigizaji, kama yule mwanamke mwigizaji yule anaigiza kama mama wa Kiafrika yule, si unamjua? Yule mwanaume anamwigiza mama wa Kiafrika. Anambia, yaani wewe juzi umevunja glasi, jana umeangusha ungo, juzi ukamwaga na leo tena pumbavu. Njoo. Kuhesabu makosa hapana. Samehe. Petro akauliza swali, nisamehe hata mara ngapi? Hata mara 7? Yesu akasema sio tu mara 7, hata 7 mara 70. Samehe. Ikiwa Yesu alitusamehe sisi Calvary, mimi na wewe ni nani tusiweze kusamehe? Jioni ya leo tujifunze kusamehe. Samehe uwe na amani. Na maisha ya amani ni maisha yenye imani. Unapokuwa na imani utakuwa na amani. Na ili uwe na amani, jifunze kusamehe. Vijana wenzangu, jifunzeni kusamehe. Haijalishi umependwa ukaachika, msamehe aliyekuacha. Alafu mpende kama rafiki. Sio basi ukimwona tena nakwambia huyo apite hivi pite hivi, nakwambia msamehe, sahau, mkutano na gonga gwala, maisha yanasonga. Muite hata kwenye birthday, njoo na birthday, njoo tule keki. Aje tu lakini kwenye birthday yako. Na uwekee sumu, anakata keki kama kawaida. Kama kawaida. Umetongoza, umekataliwa, samehe, alafu awe rafiki yako tu kawaida. Akiolewa kuja kwenye sherehe, uende ukale wali, brother vipi? Umekataliwa, sema Yesu amenikataa, lakini utabakia kuwa dada rafiki yangu. Nipe kadi nikuchangie, uende kwenye sherehe, ule ubwabwa, maisha yaende, samehe, sahau. Wewe unakataliwa, unanikataa mimi tutaona kama utaolewa wewe. Tutaona. Na uolewe mpaka mimi nioe, tutaona. Sasa maisha gani haya? Au unataka uolewe mpaka uoe? Yaani anaambia wewe hutaolewa mpaka nitakapooa mimi. La sivyo wewe tutaona. Mimi sijui. Haya, kaolewa utasikia. Mungu sio Rashidi bwana, nimeolewa. Nimeolewa. Na wale kwa maringo hapo. Akipata picha ya kwanza wako. Bwana Mungu sio Rashidi. Mungu sio Rashidi, nimeolewa. Tujifunze kusamehe na tujifunze kusahau. Na Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana.